Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa mfazo zetu ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na hii picha ambayo watu wameweza kuedit, picha ambayo ilikuwa na ni mke wa Alikiba, Alikiba mwenyewe na mtoto wao kipindi hicho bado akiwa pamoja, mapicha picha ya zamani haya. Ni watu pekee ambao wanasema kwamba Alikiba na mke wake walikuwa wanapendezana sana, lakini Mange Kimambi analalamika kwa kusema kwamba kitu ambacho Alikiba amekifanya amekosea sana. Kwa nini unamwacha mwanamke kama huyu Amina, mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke ambaye ni mrembo, mwanamke ambaye anavutia, lakini pia mwanamke amekuheshimisha na kukuletea watoto wawili. Licha kuwa Alikiba alikuwa na watoto wengine pia, ukiachana ambao amezaa na Amina, lakini Alikiba anacholalamikiwa na mashabiki zake na mashabiki wengine wa Amina ni kwa nini hataki kumpatia Amina taraka aweze kumove na maisha yake mengine, aweze kuendelea na maisha yake mengine. Maana kama naye akitaka kuolewa basi aolewe, na kama atamua awe na mpenzi basi awe na mpenzi, kwa sababu kutokupewa taraka manake Alikiba akimuona huyu mwanamke tayari ana mwanamume mwingine, basi Alikiba anaenda kufanya fumanizi. Unajua zile. Kwa hiyo mwanamke haja amekaa vile amemfunga, na huyu mwanamke kwa jinsi alivyo, alafu pia ni mtu wa dini, anaogopa kufanya vile, kufanya maamuzi ya kuwa na mwanamume mwingine licha kuwa wameshatengana. Mke wa Alikiba yuko zake Kenya, Alikiba yuko Tanzania. Sasa kuna hii picha ambayo wamemwedit Niffer kama mtoto mdogo akiwa amebebwa na Alikiba, lakini pia kwa pembeni unamuona mke wa Alikiba. Wanasema kwamba ndo hii kauli wanasema kwamba Niffer hata robo haingii. Ukiangalia tu kichwa cha Niffer, lakini pia ukamwangalia na Amina mke wa Alikiba, basi unaona kabisa wala hawendani hata kidogo. Yaani Alikiba mwanamke wake alikuwa ni Amina, ni mwanamke ambaye ni mzuri, anavutia kweli kweli. Sasa baada ya kupostiwa picha, Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli hapa. Akacheka akasema kweli watu wana mambo, mwacheni jamani mdogo wangu. Wasa kwamba sema nini? Sema tu Niffer kashindwa kujiongeza. Yaani siku zote ukiona mwanaume hatoi taraka kwa mkewe, yani hiyo ni wazi kuwa bado anampenda. Kwanza jiulize huyo Amina na kamzalia kote kule Alikiba mtoto handsome, na bado Alikiba anahangaika huku nje. Sembuse yeye sasa hivi. Tatizo la sisi wanawake tunajizima sana data. Niffer bado ni mdogo sana, angeendelea na biashara zake bila hizi kiki. Pia angejitengenezea sifa chafu, pia anajitengenezea sifa chafu, hajui tu. Alikiba mwenyewe ni kama babu yake tu, maana kipindi Alikiba anaimba Cinderella, huyo Niffer alikuwa darasa la pili. Kwa hiyo inabidi amheshimu kama babu yake. Wasema alikuwa hajazaliwa, wallahi Alikiba ana miaka 40, anajizalilisha kwa kweli kwa naye. Wasema kwamba my dear, talaka ina vitu vingi ndani yake. Ukishaoa mke na ukapata cheti cha ndoa, kuachana kwenu ni lazima mgawane sehemu za mali zenu. Hapo piga hesabu kabla Alikiba hajaoa alikuwa na pesa kiasi gani, halafu aje agawane na mke wake ambaye ndoa haijafika hata miaka 10. Watu huwa wanashindwa kutoa taraka kwa kuhofia kugawana mali. Ndio maana Alikiba ameogopa kutoa taraka kwa kuhofia mali zake wanaenda kuzigawana na huyo mke wake. Kwa hiyo huenda inaweza kuwa sababu kubwa ambayo Alikiba anakuwa anaogopa kutoa taraka kwa sababu mali watagawana, kwa sababu pia mwanamke yule ana watoto. Mange Kimambi anasema kwamba Alikiba hata matumizi pia kwa mtoto hatoi. Maanake wale watoto wake, watoto wa Alikiba, mwanamke ndo anapambana. Mange anamwambia kwamba hivi kuna unakosa hata milioni 1 tu ya kumpatia mwanamke wako na kulipa ada za wanafunzi watoto wako waende shule. Alikiba kweli jinsi tunavyokuheshimu, tunavyokufahamu wewe, leo hii na kukosa kiasi cha pesa kama milioni 1 kumpatia kila mwezi mkeo. Wasikwamba sema ndio hivyo kiki, si unajua tena mjini hapa palivyo. Unasema kwamba mbona babu yake tena jamani, jamani ile kazi au mapenzi, mbona watu tunapenda sana kukuza mambo. Wasema huyo Cinderella mwenyewe kajikalia kimya, hajali lolote. Wasema kweli kabisa hawa wanaume sio watu wa kujidaia nao hata siku moja, ila sisi wadada huwa hatujielewi. Sasa Niffer naye ameona Alikiba amepata mwanaume, wakati mke wake wa ndoa amemzalia na watoto amemtelekeza, alafu unategemea wewe eti atakupenda kwa dhati. Hicho kitu jamani, wanawake tujifunze, hicho kitu hakipo. Mwanaume ukiona amemwacha mke wake aliyefunga naye ndoa, basi ujue na wewe ipo siku atakupiga kibuti tu, trust me. Wasema unaona ufahari kuharibu ndoa ya watu.
Nifa anaona ufahari wa kuharibu ndoa ya watu hivi. Angechukulia yeye ndo angekuwa mke wa Alikiba, halafu akatokea mwanamke mwingine akamchukua Alikiba, angejisikiaje? Jamani wanawake, nimeamini leo adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Kiukweli kifupi tu, wanaume akiwa hataki kutoa taraka ujue bado anampenda mkewe. Kwa hiyo Nifa anapoteza muda wake tu bure. Bora ungefocus na biashara zako tu unazozifanya, na sio kung'ang'aniza kuwa na Alikiba. Utakuja kuumbuka bure baadaye, utalia kilio cha umbwa koko. Wasema kuna taraka hizo Waislamu, ni Kiba kuwatunza watoto tu ndio inatakiwa na sio kugawana mali. Wasema kwa hiyo ndo amwharibie, amshushie heshima kwa vile unavyomuona Amina, unaona ana muda wa hizo mali za Alikiba. Amina kwao ni matajiri, kwao wana pesa. Halafu Amina amesoma sana, ana masters ya business and administration, okay. Wasema kwani yani umesema kabisa kwanza huyu mwanamke yuko vizuri mno financially, hata Alikiba kwa sasa huenda asimkute kwa pesa. Wasema ila Nifa akifika mbinguni miguu yote imevimba, malaika wataanza kumkanda na hekaheka za huku duniani, maana anayoyafanya anaenda kuwapa makazi malaika wa mbinguni kumkanda miguu kwa sababu atakuwa amevimba kwelikweli. Basi leo Juma utakesha kupost Insta akigundua Mondi ameuchuna tu. Sema hii dunia ya Instagram TZ, stress asili zinapungua. Kila nikiingia Instagram anaishiwa mawazo yote nilionayo, mawazo ya madeni na vikoba vinaisha kabisa, kwa sababu napata burudani kwa comments za watu. Wasa kwamba ila watu yani wapeni tu kichwa cha habari tu, habari watamalizia wenyewe. Jamani wa Tanzania amenishinda tabia. Mimi nimelia sana kuona mfalme Alikiba anafanya unyanyasaji wa kijinsia na mamlaka ziko kimya tu, bado anaendelea kulia jamani. Yaani Alikiba amekosea sana. Kwa sababu Juma Lokole unavyofurahia watu wenzako kuongelewa kwa vibaya, hapo roho yako kwatu. Wasa kwamba kumekucha vipi jamani? Wasa kwamba du katoto kamekomaa kuliko hata mama. Nakumbuka huyo dada alivyoolewa na Alikiba hajawahi kumfollow, leo amemfollow Nifa, kaanza makasiriko. Mwache mdogo wangu Nifa jamani, kafanya promo ya jazz na kampeni ya watoto njiti, imeshakuwa shida. Jamani mwacheni Nifa, si mtu wa hivyo. Tatizo lenu wenyewe imeshakalili maisha, mnahisi kila mtu ambaye anapiga picha na mwanaume basi anatoka naye kimapenzi. Wasi kwamba nani amewaona Alikiba na huyu binti wako kitandani wanakwichikwichi, ndio mje mseme kwamba kama kweli hawa wana date, mnawasingizia tu sometime. Jamani hebu tupumzisheni sasa, mnatuvunja mbavu kila kukicha. Haya yote yameshapita. Kama ni wapenzi waacheni wawe wapenzi, kama si wapenzi basi waacheni pia. Hayo ni maisha yao na sisi tuna ya kwetu. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini usipitane, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2 Gears Online, usisahau kusubscribe kujakisha kabisa pale popote ambapo tunakutana nazo daily. Kutembea baadaye ndio Mola akijali. Mimi Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. See you once you see.